Nimekuja kuwapa habari njema. Jana wakati nakuja Kahama, Mheshimiwa Rais alisema hakikisha unapitia maeneo ambayo wakulima wanapelekea bidhaa zao, ikiwemo kwenye pamba na tumbaku. Na mimi nimefika. Kwenye ratiba hatukupanga kuja, lakini kwa sababu ni maagizo ilikuwa ni lazima nije kuja kujiridhisha kama wananchi wana mahali salama pa kupeleka mazao yao na bidhaa zao. Na hapa nimejiridhisha kwamba sasa tumbaku inakwenda kufufuka. Nimekuja kuwapa wito, kutoa wito kwenu wakulima, nendeni mkalime tumbaku. Nimezungumza na waziri kirefu sana baada ya kupata maagizo ya kuja huko. Nimezungumza na waziri kujua, waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, kwamba ni nini mpango sasa wa kuelekea kuwa na uzalishaji mkubwa, soko lipo. Kanihakikishia kwamba mpango ni mwaka ujao, msimu ujao.
Ndio Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana. Karibu sana kwenye sekta ya tumbaku, lakini karibu sana kwenye soko hili la tumbaku ambalo ni soko la kihistoria. La kihistoria kwa sababu yale maelekezo ya serikali ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba kuna mnunuzi mpya anayekuja Tanzania kununua tumbaku, sasa yametimia. Kuanzia jana huyo mnunuzi amefika na masoko yameanza kufanyika, na hivi anaendelea kununua hii tumbaku. Kwa hiyo kwa niaba ya sekta nzima ya tumbaku tunaomba sana utupelekee salamu za shukurani kwa mwenyekiti wa chama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika miaka mitano sita sekta ya tumbaku imeyumba sana baada ya mnunuzi kuondoka ambaye alikuwepo kampuni ya TOTC. Kampuni tumekuwa kwenye shida sana kama sekta ya tumbaku, lakini kwa ujio wa kampuni hii na kwa hili ambalo limeweza kufanyika, tunashukuru sana serikali kwa sababu tumerudi mahala pake, na huyu mnunuzi ameweza kutoa uzalishaji mkubwa sana kwa mwakani. Kwa msimu ujao tu anataka milioni 30, kiasi ambacho ni kikubwa kuliko kampuni zote ambazo zinanunua tumbaku hapa nchini. Kwa hiyo wananchi, maana yake maeneo yote tani 30,000. Ina maana sasa kama nchi mmoja tu, wapo wengine.
Huyo mmoja na si wapo wanunuzi wengine.
Kwa nchi nzima tunaenda kuongezeka uzalishaji wetu. Tulikuwa na kilo milioni 70 ambazo tulikuwa tunategemea, lakini kwa mwakani tunategemea kwenda kilo milioni 100, kiasi ambacho ni kikubwa sana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kiwanda kile ambacho kilikuwa kimesimama miaka mitatu minne pale Morogoro kinaenda kuwashwa katika msimu huu, na tumbaku hizi ndo kwa ajili ya kwenda kuwasha kile kiwanda.